Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, Harmonize pamoja na Posh Queen. Zuhura ameamua kumlarua vibaya sana Harmonize. Baada tu ya Harmonize kurusha kijembe kwenda kwa Zuhura, Zuchu ameamua kufichua siri hii ambao tulikuwa hatuifahamu. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Zuhura amemtagi Harmonize na kufichua siri nzito tusiyoifahamu. Zuchu ameamua kumlarua vibaya sana Harmonize. Zuhura alianza kwa kumtagi na kusema kwamba baba zima kazi kudandia visivyokuhusu. Mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyu unayejifanya nusu yako, shenzi koma kisturi. Oh, mwanamke wake ambaye ni Posh Queen unaambiwa kwamba yuko bize kuomba nafasi upande wa pili yuko bize kuomba nafasi kwa Diamond Platnumz. Moja kati ya siri ambayo Zuchu ameamua kuifichua kuhusu Posh Queen, mpenzi wa Harmonize. Je, ulikuwa unalifahamu hilo? Zuchu ameamua kufunguka na kuweka wazi. Leo ni raha kwa kweli. Leo Insta ni pamoto kweli kweli. Mashabiki mbalimbali baada ya Zuchu kufichua siri hiyo wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Zuhura ameweza kukiandika kwamba wewe uko bize kushadadia yasiyokuhusu. Mke wako na yeye, mtu wako, mpenzi wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya wewe ni nusu yako. Hebu acha tupitie mashabiki mbalimbali wamezungumza nini baada tu ya siri hii kufichuliwa na Zuhura. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tunataka hadi wapigane, lakini hakuna kwenda polisi hapa, divorce yakiingilia tunamdondosha Ibra. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba Zuchu anatoa idadi kwa wastani, Zuhura anatoa idadi kwa wastani. Lakini huyu hapa timu Zuchu wapi? Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kisturi, akaweka emoji za kucheka. Sema ukiingia bifu na mdada utapewa majina ya kiwaki sana, yani eti kisturi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Zuchu kama kapaniki alafu Makonde anacheka tu. Akaweka emoji za kucheka, mchawi chaja jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Zuchu, wewe Zuchu, na kuita mara mbili, kwamba mwanamke wake yuko bize kuomba nafasi kwa ambaye anajifanya ni nusu yake Harmonize 0 Zuchu 5. Lakini Konde kaja bila gadi, kapigwa karudi kujipanga upya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo silali mpaka nijue mshindi nani kati ya Mpemba na Mchalamili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi ndo maana huwa siwezi gombania mademu, siwezi gombana na demu wangu, kujibishana naye, maana unaweza ukaitwa jina ambalo mpaka kesho ukijifikiria unaweza ukaua mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ambao hatulali tuko macho, tunaendelea kusikilizia pambano hili, gonga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wenzetu leo hatulali, kitanda ni cha moto. Nakwambia leo hatulali, kitanda ni cha moto. Lakini timu Zuchu wapi? Gonga like zenu hapa, eti kistori. Lakini Zuchu kagawa dozi kwa wastani. Zuchu ni kiboko kweli kweli. Lakini kwa hiyo Poshi anampambania MONDI au mimi ndo sijaelewa. Kama hujaelewa kasome Cuba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Konde kila kijaribu anakutana na za uso. Naambiwa Makonde kila akijaribu anakutana na za uso. Baadhi ya mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Unaambiwa kwamba Makonde yeye amekalia kushadadia vitu ambavyo havimuhusu.
Mwanamke wake yuko bize kuomba nafasi kwa yule unayejifanya ni nusu yako. Shenzi kabisa. Koma kisturi. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Zuhura. Sijui ni mshindi atakuwa nani kwenye vita hii, mimi na wewe hatufahamu. Hebu acha tuendelee kuifuatilia vita hii mpaka mwisho, mpaka pale itakapotamatika. Haiwezi kuisha bila kuisha. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.